Juzi kwenye birthday yako wakati unatimiza miaka 25 ukareply kwa Wema Sepetu ukasema hakuna kitu kizuri kama kupendwa na madamu Wema Sepetu. Hebu na sisi tuambie hizo raha za kupendwa na madamu tuzijue ziko vipi?
Madam. Kwanza utacheka kama yeye, utaongea kama yeye, utakuwa na swaga kama yeye. Wema, she's one in a million. She's so sweet, let me tell you. Kwa msichana yote ambaye anatamani kufanikiwa, kutoa kumjua Gigy Money, anatamani kukaa na Wema. Umenielewa? She's inspiration, she's living herself, she was being bullied, amepitia maumivu. Kama mtu amepitia maumivu kama mimi, lazima umuelewe Wema. Huwezi kumuelewa mtu mwingine. Mtu ambaye ame vitu kwa ajili ya mashabiki, huwezi kusacrifice zaidi alivyo sacrifice Wema hadi mwili wake, you understand? Sababu kusemwa, kuvutwa. So I appreciate her. She's my friend now, sawa, lakini she's still my sister and she's still the idol I used to know as Wema Sepetu. So that is a respectful. Huwezi hata kama uko karibu na mtu ukasahau yeye ni nani. That's too bad. Don't do that. Hata kama ukiwa rafiki wa mtu, you must remember Wema ni kubwa, tumemwangalia kwanza, she's an idol. She's our very, very, very role model to us. She's our friend ndio, lakini she's very big role model. Okay?
Na I got you.
Umeelewa? Okay.
Na nimekelani pia kwa kulishana keki kwa mdomo kwa mdomo, sababu sio utamaduni wa Kitanzania ambao tumeuzoea. Sijui kama sababu wewe ndio muhusika unaweza kalizungumzia pia na hilo.
Sidhani kama kulikuwa kuna sanaa pale na utamaduni on my birthday. It was happy and enjoyment and living. Nilikuwa na mlisha Wema vile kwa sababu she allowed me to. If she didn't want to, nyote mngeona. Si kama mngeona tukaiputa, Wema si. Cause Hamisa mwana alisema maybe she have a relationship, but mimi kwangu mahusiano yangu, I'm very in UK, I'm very in America. I don't think it's bad thing, it's love. Na mimi nashare na mwanangu kitu hivi nakitema nakula. You understand? It doesn't mean anything. Naweza nikakiss naye good night, mwa mwa. We kiss and it's normal, it's love, it's a friendship. Why you guys very personal? Vitu vilikuwa ovyo. Nikakata na kucha nkaka mdomoni. People like it and asingekubali Wema, there's nobody angekubali pia. She's a star. She's famous. She's lovely. She's sweet. Anything if you think she's sweet to her, it's sweet to you too. So, sio mara kwanza mimi kumuona Wema anashare keki na mdomo na mtu. So I was like, wow, I remember you do this. Let's do this again. I like it. You know, I love her like a sister, whatever it is. You guys want to take things very personal.
Pale kama mmetu entertain tu.
Tukuentertain au kama muone na kufaa beba. Wazazi wako wakioana wanafanya hivyo, jua hivyo. Watu wakiwa wanafanyana engagement au wengine ubize, alafu ilikuwa ni katikati ya wiki. Aliyekuja yote naomba nimheshimu na nisiongee kejeli yote. Mimi sio CEO, Wema sio CEO.
Kwa sababu watu walijua
People CEO for real. So you can just take her out on take muda wote. Easy. Like anybody I call you for the love and you didn't show up. Kuna some people unawaelewa, lakini mwingine unakuwa tunasema bwana hajajisikia, mimi sio star kama yeye.
Ulimeza kama shilingi ngapi kwenye birthday yako?
A lot of money. It doesn't need to be told au kumwambia mtu ashindwe kucelebrate birthday yake kwa sababu mpaka awe na hela. No. It's a lot of money.
Milioni 20 hivi.
Just know it's a lot of money. Everybody drink on my bill that day. Everybody enjoy on my bill that day. Everything was me and maybe tipsy for the venue, lakini everything is me. So it's a lot of money.
Kuanzia shilingi ngapi yani milioni kuanzia shilingi ngapi?
Kwanza milioni 10 actually. Bili tu ilikuwa almost milioni 8. You don't need to know others. I dress, I do makeup, I do things. Okay, if you want me to tell you, bili yangu milioni 8, anybody nitoka milioni 32. Yeah.
Umeiteketeza milioni 32.
On my birthday. Because it's my birthday. And if you know it's your birthday, teketeza chochote, okay? Maybe unakufa unazaliwa siku hiyo, unajuaje? So siku yako kuzaliwa pia muheshimu. I respect my birthday. And I get money too. People was giving me money. Haukuona? Ulikuwepo. So birthday Bongo ndo tunaichukulia kawaida, ila nchi kama Nigeria, Marekani, birthday is not just a birthday. Birthday is a celebration. People celebrate you being born again as a Jesus.